Watu wa Homa Bay, watu wa Homa Bay, mimi thank you, thank you, thank you. Wananchi wa Homa Bay, mimi ndio Khalwale, mimi ndio Dr. Boni Khalwale, senator wa Kakamega, na katika Kenya hii mimi ndio mtetezi wa wanyonge wote Kenya yetu. Wananchi, nimekuja hapa niko na uchungu mwingi kwa sababu Mheshimiwa Otieno Kajwang' had married my sister Rose Bujehera mwenye amekuwa hapa sasa hivi. Kabla nije hapa asubuhi, nimesimama kwa boma ya Mama Rose, tukatoka kona Iskuti, tumecheza kutoka Homa Bay Town mpaka tumefika hapa. Siendi, nitamchezesha Isukuti mpaka usiku. Wananchi, ninasema pole pole sana, kwa sababu maisha ya Otieno Kajwang' serves us as an opportunity for us to ask ourselves as professionals in this country kwamba wakati wewe unahitimu masomo yako, what do you do for Kenya? Otieno Kajwang', as a distinguished lawyer in this country, could have become the best lawyer in the High Court of Kenya. He did not. Otieno could have become a rich businessman. He did not. Otieno Kajwang' chose to serve Kenya. Mimi nikiwa mtoto mdogo katika University ya Nairobi at the age of 22, Mheshimiwa Otieno Kajwang', James Orengo na Wetangula, wao ndio walikuwa wanatutoa wakati Moi ametushika kama tumepasua Nairobi yote as student leaders. Na Mheshimiwa Wetangula, Orengo na Kajwang' hawakuwa wanatudai pesa, they were representing us for free. I mourn Otieno Kajwang'. Wananchi, sisi kama wanasiasa ambao tunapigania a better Kenya, we are going to remember Otieno Kajwang' for one thing. He is the man ambaye katika bunge ya Kenya alipoona uchumi wa nchi hii umeharibiwa na Moi, Professor George Saitoti akiwa minister kwa ajili ya mambo ya Goldenberg, Otieno Kajwang' brought a motion of no confidence, karibu amtoe Saitoti, karibu atoe Moi using parliamentary privileges. Wananchi, nikikumbuka hii, ningependa kumwambia Mheshimiwa Rais wa Kenya Uhuru kwamba leo hii Kenya yetu ameingiza kona mbaya sana. Uhuru amevunja uchumi ya Kenya, mambo ya sukari hakuna. Amevunja uchumi ya Kenya, hata wakulima wa chai hawana namna. Amevunja ukulima wa mahindi. Mahindi watu huko kwetu Bungoma, Trans Nzoia, Uasin Gishu hawana mahali ya kuuza mahindi. Amevunja tourism. Mheshimiwa Uhuru ameshindwa kudhibiti usalama nchi hii. What other evidence are Kenyans waiting for to know that they have a PR president in office who is not capable of performing in any way at society at all? Ninaomba waheshimiwa members of the National Assembly kwamba muende msome kipengele namba 145 ya katiba ya Kenya. Na wewe Mheshimiwa Uhuru, jana umesema ati mambo ya usalama sio yako, ni jukumu ya wananchi. Kama kweli wewe unaamini hivyo kama rais, nenda hiyo maneno unasema uandike chini, alafu uweke sahihi, kwa sababu kulingana na katiba ya Kenya ukiamua kitu, you write and sign and seal it as the president. The moment you do that, wananchi woye, hiyo ni kipengele namba 135. Wakati Uhuru ataweka kidole, tutakamata yeye na kutumia kidole yake, tutatembea na yeye, tutampatia impeachment, maswali Maswali, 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 Uhuru aende nyumbani. Otieno oye! Nyasaye amlinde.